Jamani, mbona huna adabu we binti wewe? Yaani ina maana hunioni dharau au kitu gani?
Akufukuzaye kwambie toka.
Yaani hapa wewe kwako mpaka unaambia kufukuza akwambie toka. Mbona yaani wewe mtoto wewe huna adabu hata kidogo.
Wewe kwako hapa. Nimekutoa kijijini mimi, bila mimi usingekuja mjini hapa wewe.
Yaani wewe huna adabu. Yaani huna adabu hata kidogo.
Umejua kuoga maji ya bombani nyinyi ndio kuleta.
Huna haya wewe, nimevaa nguo nyeupe unanifagilia. Hebu acha ufagio wako huko.
Nguo nyeupe hizo sanda bwana wewe.
Acha ujinga wako huo wewe. Wewe unaona umefika sana kwa huyu mwanangu eh?
Nipishe.
Hebu nipishe nini?
We mama wewe. We mama wewe.
Utanifanya nini? Ndio mimi sasa mama yako wewe. Muangalie hivyo. Wewe nini, hebu niondoke njoo bwana, mimi nataka niondoke mimi. Sio kwa karaha hii. Hii si karaha hii. Mwanangu kachukua mke, kachukua zoha mabure imetuingilia humu ndani. Mwanangu ana taabu kweli. Yaani wewe nyumbani kwenu mamako na babako wamekutoa kafara wewe. Huna haya.
Wewe ungekuwa somo, wewe mama ungefunda ule mtoto wako tukutuku asiolewa mpaka leo miaka 50 ya uli kwa kakake. Anasubiri nini hapa?
Anakula chakula cha kakake.
Ah.
Eh.
Kamfundisha yeye pale. Mimi ndio naiba hela nyumbani kwetu namsomesha mtoto wako.
Kamfundisha nini?
Ulikuwa unajua hayo.
Huna jipya wewe, huna lolote.
Wewe ndio una jipya, una lolote.
Nenda huko wewe.
Upo tu mjini hapa.
Unakula cha, mimi nakula cha mwanangu, huyu anakula cha kakake.
Mama, eh? Mama, hebu mwache.
Mwana kumzaa shida.
Ishia hapo hapo, nimekusikia kila kitu ulichokisema. Una adabu wewe mwanamke wewe.
Kuhusu nini?
Una adabu kabisa. Yaani wewe wala hujiheshimu. Nashangaa hata kakaangu alikupendea nini wewe?
Achonipendea ndio iko iko. Bwana naye na bwana ninatamba naye mpaka mdau miaka 50 ya uhuru kwenye ndoa yangu.
Ama kweli jamani.
Wewe ndoa yako iko wapi?
Afadhali hata mimi sio kwa nisijaolewa. Tungo wewe.
Leo atakaye kuoa wewe nani mwenye sura kama nani akuoe wewe na ufupi huo? Una kimo gani wewe? Kimo gani cha kukuolewa wewe? Ni mwanaume akuvutie kabisa akuoe.
Ah ah. Hatari.
Utaishia hapo hapo na mama yako akufundisha ugagula. Mama yako soma masomo kakufundisha nini mpaka dakika hii? Mbona bado upo kwa kakako unang'ang'ania? Rudi kwenu kijijini mkalime huko, mnang'ang'ania kwangu ili iweje?
Haya wewe mamako alikufundisha kakufundisha nini? Mbona huna adabu ulikuwa unanifagilia?
Namjua.
Wala hujajua hujapewa maadili yoyote kukaa na mwanamume.
Sijafunzwa na mama yangu wala baba
Mama.
Kweli?
yangu, atanifunza ulimwengu.
Mama. Mama.
Wewe vipi wewe?
Nakusikiliza mwanangu. Ndio uyasikie. Wewe mwenyewe unamuona huyu umepata kabisa eti mwanamke. Mwanamke asiokuwa na adabu hata kidogo, huyo kazi gani? Eh? Kanipitishia ufagio na mivumbi timu timu, na mimi nilikuwa nataka nitoke, lakini alivyokuwa hana adabu na wala hajafundwa nyumbani kwao.
Sawa. Peleka ndani.
Nipeleke wapi nawe nini? Nini? Si upeleke mwenyewe ndani upajui ndani wewe.
Unasikia kazi hiyo?
Kwani mzigo wa kokoto huo?
Unaona kazi hiyo? Unaona kazi?
Au maiti shindo peleka huko.
Ah, unasikia mwanangu?
Usinipigie kelele mimi hapa na usinichoshe na familia yako.
Unayasikia hayo? Unasikia hayo? Maanake ndio uloyataka kwa huyu mwanamke.
Peleka.
Pia hapa sipo. Hapa sipo, sipo, hapa sipo. Umeona kazi hiyo? Mwanamke gani huyu?
Peleka bwana.
Angalia anavyokudhalilisha mbele yangu mimi mama yako. Unafikiri?
Hebu nenda bwana, peleka ndani huko.
Peleka, peleka mfuko, maana una kazi ya kuzungusha kichwa kama mjusi guruguja.
Mwanangu njoo kwanza.
Wewe.
Ah, njoo. Njoo nikuulize kitu. Njoo kwanza nikwambie kitu mwanangu. Njoo.
Wewe nitakutia mbawa kichwa wewe.
Nakuita mimi.
Ingiza kwanza mzigo ndani ukamsikilize upiga gula wako.
Sasa utamsikiliza mimi mama yako au utamsikiliza huyu mwanamke?
Mama.
Chagua moja. Kwa hiyo mama na mwanamke bora nini? Mimi ndo ninakuita.
Nakuja mama.
Na hesabu moja mwisho tatu. Ingiza mzigo ndani. Upendo wa raha jamani.
Mama, hebu twende, usije ukaanguka BP bure hapa.
Kupendwa raha gani? Hakuna cha kupendwa raha wala nini.
Haya njoo msikilize piga gula wako uondoke.
Njoo mwanangu wewe unisikilize, usisikilize hao watoto wasiofundwa na mama zao. Wanakuja tu mjini.
Nitafunzwa na ulimwengu dada.
Eh, na ulimwengu utakufunza, atakuacha tu mwanangu.
Mama, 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 jamani.
Na bado hata hajanifunza mpaka hapa nilipo.
Atakuacha, atakuacha.
Ah, nenda bwana. Naye msikilize mamako usiniambie mimi wewe.
Eh? Mwanangu kweli.
Wewe msikilize mamako maana anaongea.
Mwanangu, kweli wewe huyu hii ndoa kaitaka nani?
Ona nikupige mbele ya mamako hapa.
Wewe ndio umemuoa huyu au huyu ndio kakuoa wewe? Nani kamuoa mwenzie?
Mjibu mama yako. Mwambie nimeolewa.
Wewe si ndio umemuoa huyu?
Moja, mwisho zako tatu, mbili.
Nimeolewa mama.
Kweli unathibitisha umeolewa? Mwanangu kweli umeolewa kweli?
Peleka ndani huko.
Hey, hapa kweli.
Mwanangu ndio unavyonijibu kweli?
Hebu ingia ndani.
Wewe unamnyanyasa kweli mwanangu. Ndio maana mwanangu hajai nyama.
Upendo wa raha, mambo pambe tu.
Hajai nyama mwanangu kwa sababu yako wewe.
Hey, mambo pambe.
Pambe hiyo
Kweli hiyo pambe.
Utaishia pambe bibi.
Kweli pambe.
Uachi.
uache nini?
Pie. Hivyo hivyo.
Una lolote.
Bwana nane bwana ninatambana.
Una lolote.
Hatari.
Pie.
Pia nini?
Aswa wewe, wewe, wewe.
Una haya. Muangalie vile.
Na yeye jione.
Hii kuna taibu.
Oh. Enda kwa.
Ha.
Mama, twende hii kweli pambe.
Mwanangu ana shida yule, hata nenepa maisha. Unafikia atanenepa? Kwa kazi ile.
Yaani huyu kaka kuna kuelekea kutamkuta Kariakoo huko anakula maviazi alo nani alotupwa tupu.
Anafagia, atakuwa anafagia na nguo za mkeo atakuwa anafua.
Hebu twende mamangu.
Chacho.
Mapenzi mwenzio, yananitesa mwenzio,